Kenya. Oya mshikaji lifti basi mbona mnibebi nyie? Oya shukuru. Oya vipi basi babu? Ah. Poa tu mwenyewe naondoka tu, msiniletee dharau. Oya mshikaji, niweke mshikaki basi. Nye mabwege tu mafaa magari yenyewe tu makopa ya. Mimi mwenyewe na gari kwa bagi. Gari langu hili hapo. Oh. Dadeko. Ah, sio poa. Mnavyonifanyia za Kenya. Oya, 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 washikaji. Oya nye.
Sababu ni shogangu, lazima nikwambie ukweli. Huyo Manamba hana hata habari na wewe na hana hata nia ya kukuoa dada. Kazi kuchezewa tu. Kutwa namuona barabarani, vichochoroni na wanawake wengine, malo wa blue, wa kijani, mweusi, wa njano. Dada utakalia hapo hapo na madela yako 6,000.
Ah, we kiboko shoga yangu. Yaani unaona ya kwangu ya kwako wewe yaoni. Ah, shoga yangu we kiboko. Sasa bwana wako nadhani wewe ndo anakupenda. Bwana wako mwenyewe hata hakupendi shoga yangu. Kila siku anabadilisha wanawake. Kila siku anabadilisha milango ya gesti.
Anavyonifanyia mimi za kinyonge, mimi nachechemea. Oya, oya, nipakie basi mshikaji vipi? Yaani watu huku mna roho mbaya. Yaani nyinyi mimi ndugu yenu lakini msini. Oh. Alafu mpango wa kunipiga mtama mimi waga sipendelei.
Shoga yangu leo kaingia na huyu, kesho kaingia na huyu. Namuona tu kwa mabana magesi kazi kubadilisha wanawake. Hapo hata hujanishawishi shoga yangu. Mimi kumwacha Manamba siwezi hata kidogo. Yaani mimi ninavyompenda nikamwacha Manamba, hata wewe na wanawake 20, shida yangu tu asinionyeshe kwa macho.
Dada kuchezewa eh? Si ndivyo unavyopenda wewe? Sawa. Endelea kuchezewa hivyo hivyo.
Mimi hata nichezee shoga yangu, mimi nampenda hivyo alivyo. Bado hata hujanishawishi. Yeye aendelee tu na mambo yake. Mimi siku nitakayokutana naye titi for tat ndo atakaponijua.
Basi saa yote 9. 10 hapa kilichobaki. Inabidi hawa wanaume tuwachunguze dada. Tuwachunguze maana kazi hivyo kuchezewa na kuachwa mtupu kama tulivyo. Inabidi tuwachunguze. Uongo dada?
Hilo ndo loliacha shoga yangu, hapo umenena. Lakini kwa kuniambia nimwache shoga yangu hujanishawishi. Mimi unaniambia nimwache nitakuelewa vipi? Hela za vocha nitapata wapi shoga yangu? Maisha yenyewe magumu.
Ha? Kwa hiyo unalingana na za vocha? Mimi nikajua masuala ya simu, sasa tunanunua masimu, tuna kazi ya kutamba hapa mtandaoni. Ha, tuwe vocha wewe naye wa nyuma. Ha.
Shoga yangu unaongo simu. Kwa kazi gani alokuwa nayo huyo mbwela? Ya kubeba zege? Ah, shoga yangu hapa ni achichalinze. Basi pati kitochi.
Kwa hiyo unajifanya unamjua sana, si ndivyo?
Ah, simjui.
Lakini dada yangu umenena. Hapo tu kwa hilo umenena dada.
Shoga yangu, ona kule. Ona. Mama kimeumana.
Mchana kama jioni, maisha yanakwenda kama yanavyorudi. Alafu sipendi. Alafu wewe naye kaa vizuri, mbona unanichanganya mbali?
Huyu mama wa ovyo huyu.
Mimi najisikia wale mabata madogo wanaogelea katika shimo lao, hawataki ugomvi. Mimi mwenyewe asubuhi, jioni kama asubuhi, mchana yenyewe ile pale ile wananifurahisha.
Mama wa ovyo huyu.
Mi najisikia mwenyewe jioni kama asubuhi, alafu wale wananifuatilia wako nye mimi nikianza kuwaelewesha mimi najua
Shoga yangu mama mimi namuonea huruma. Kila siku yeye bwi kalewa. Hamna siku ambayo mimi sijamtia machoni mwangu yeye hajalewa. Kila siku analewa. Si akae tu na familia yake aihudumie huko nyumbani. Au watoto wake hawajamzalia mjukuu wa kucheza nao.
Wewe naye hata kuhusu mambo mengine. Yote tu dada nakwambia. Eti nimezisikia. Yule mama yule bondeni.
Macho yangu nimemuona kaanguka, amebaka na wanaume hawa watatu. Hadi aibu. Mimi nahisi ningekuwa mamangu mimi ningejinyonga. Hadi aibu mtaani.
Awi, kabakwa. Shoga yangu, ngoja mimi nikachote maji. Mamangu asijakanchamba bure, maana wewe unapopenda umbea kaza indimu, utankeshesha hapa.
Muone kwanza wewe unapenda umbea. Na ulivyokuwa kuona hivi basi. Wewe mbona unataka unichekeshe?
Kwa hiyo mimi nakwambia unanicheka.
Sio kama nacheka mazuri, unanifurahisha shoga yangu. Yaani kadogo mimi kuniongopea mimi shoga yangu. Sio kweli.
Sasa mimi ninachokwambia ni cha ukweli. Yaani yule bibi sio mtu wa kawaida kabisa. Mimi nimefika kule, kilichonitokea Sabi, ninachokwambia ni cha ukweli. Mimi yule bibi amenikaba, kaniminya, yani amenishika kama vile nimepigwa shoti, kaniminya Sabi. Mimi nakwambia, yani unaona kabisa mimi nakudanganya.
Kadogo. Jamani ule mzee alivyo leo tila lila vile, akukabe wewe na ulivyokuwa mtu mzima hivyo.
Mimi Sabi naona wewe uniamini.
Hapana. Sio kweli. Mimi siamini mpaka kufa. Mtu kalewa tila lila mpaka tukawa tunamcheka. Leo yeye kukabe wewe, si ndivyo? Eti ana nguvu za ajabu. Hayo mambo ya kustaajabisha sasa shoga yangu haya. Na hisi leo huna neno la kuniambia. Hauna umbea leo. Mimi siamini, hapana.
Sabi mimi nakwambia yule mtu sio wa kawaida kwa sababu alibadilika, kabadilika macho mpaka sauti yake imebadilika imekuwa ya ajabu. Yule ana nguvu za kawaida Sabi. Yaani yule sio mtu wa kawaida kabisa.
Sasa mimi ndo nakwambia shoga yangu, hizo zitakuwa fikra zako. Sio kwa hata mwenyewe nakwambia. Yaani sio kweli kabisa. Mtu kalewa tila lila. Kila siku ana kazi ya kulewa mpaka watu wanamfanyia vibaya. Leo ndio kukabe wewe. Na utu uzima wako huo. Mtu cha pombe sijui chizi, sijui cha pombe, hata vieleweki. Naomba uniache kidogo shoga yangu kwa leo, naomba uende kama una umbea.
Sabi mimi nakwambia yule sio mtu wa kawaida, na kama uamini ipo siku naye atakutokea.
Hey, sio kweli.
Naomba nipate nafasi nipate kusema naye kidogo. Mwenzako ningekuja kaka mwangu mpenzi, umepata kako mchumba kwanza bana.
Kauye Mibutu. Naambie Kauye Mibutu. Yaani mwanangu ulivyokaa kama mtu vile. Oya, mbona naongea na wewe umenyuti tu, umekaa kimya mshikaji wangu. Una shida gani?
Wewe achana na mimi basi.
Kauye, mwanao nimekuja hata kunifurahia mshikaji wangu na nikataa hivi hivi eti niachane na wewe kweli mwanangu kuniambia maneno hayo wewe? Kauye. Sikia nikwambie kitu kimoja Kauye. Nisikize nikwambie Kauye. Mwanao mpaka nimekuja hapa, ujue kuna jambo limenileta. Unajua wewe ndo mshikaji wangu wa shida na raha. Tunasaidiana kwenye mambo mengi. Yaani katika wanangu wote pale Ubanda nawategemea, wewe ndo wa kwanza Kauye. Alafu nakuja mwanangu hata unifurahii, unakuwa unakosea Kauye. Naomba nikwambie kitu. Sasa leo nimepata bonge la dili. Tena dili la maana. Kuna boya akajichanganya. Mimi sijua mimi dalali kwenye kazi zangu za udalali zile. Katokea mtu nini huku na huku tumedalali kiwanja, nimepata 300,000. Kauye 300,000 natumiaje mwenyewe? Natumiaje mwenyewe Kauye? Nikasema nimtafute mwanangu na mwanangu ambaye ndo wewe Kauye. Kauye Mabutu au nimekosea? Naomba unisikilize sasa Kauye. Hii 300,000 mimi sitaki nirudi nyumbani hata na 100. Nataka pesa yote iishie Ubanda. Wewe unasemaje?
Sikiza nikwambie Almasi. Kuanzia leo mimi sinywi tena pombe. Pombe mimi basi. Naomba unielewe.
Kauye, unaongea ujinga gani tena? Yaani leo hii wewe kuniambia umeacha pombe? Tangu lini komba akaacha mnazi wake? Umeiona wapi? Kauye, wewe kuniambia mimi umeacha pombe? Wakati jana tu tumetoka Ubanda, tumelewa chakali. Au leo umeamka na hangover wewe? Eh? Umeamka na hangover mshikaji wangu? Hebu niambie tu ukweli nijue. Sasa unavyoniambia oh nini nimeacha pombe, wewe kuacha pombe? Hata sura yenyewe kushawishi kuongea ujinga huu.
Oh, nimechoka basi na ngendebwe zako. Fanya uende basi, sepa. Sepa bwana.
Acha hizo pigo rafiki yangu, au sio maisha. Na mimi mwanao nimekuletea dili leo niko mtamu. Au unapenda ninavolialia mshikaji wangu kila siku sina kitu au sio? Kauye. Baridi mwanangu.
Oe, mbona unielewi lakini?
Fresh. Haina noma, mimi naondoka.
Nenda.
Mimi naondoka baridi tu. Ila mimi naamini hizo ni over tunazikikata utanitafuta wewe. Wewe utanitafuta tu mimi nakwambia wewe. Amini wewe utanitafuta tu. Mimi naondoka, ngoja niondoke na fuba langu leo. Tunanidharau? Baridi.
Oe Almasi.
Mbona sikuelewi mwanangu unaniita? Mbona unastaki nataka? Unasemaje sasa?
Sikiza nikwambie Almasi. Ukae ukijua leo kuna kitu kibaya kitatokea. Na leo litatokea jambo kubwa sana. Kitu kingine Almasi. Kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi. Usinitafute na nisikutafute. Popote utakaponiona sitaki shobo.
Yaani unanifurahisha. Wewe Kauye kuniambia mimi niachane na wewe. Mimi naamini leo na ni over ila zikikata wewe utanitafuta wewe. Mimi nakuacha.
Acha kuchonga ngenga basi timua.
Wewe mume wangu, na malalamiko kuhusu wewe.
Malalamiko gani tena?
Hivi kwa nini mpenzi wangu wewe kila siku na wanawake wengine? Kutwa watu wanakuona na wanawake wengine. Kwa nini? Yaani hivi kwa nini wewe tabia zako hivi kila mtu azijue tabia zako unazozifanya? Leo una huyu, kesho una yule, kesho kutwa una mwingine. Hivi kwa nini mpenzi wangu unanifanyia mimi hivyo?
Unajua Sabi, wewe tatizo lako moja tu. Unapenda sana kusikiliza maneno ya watu. Alafu nimeshakukataza. Nilishakwambia usisikilize maneno ya watu, kwa sababu maneno ya watu hayajengi mapenzi ya mtu.
Hivi unafikiri ujinga wako mimi sitojua?
Sasa kama unaamini hayo maneno ya watu, Wewe mwenyewe ushawahi kunifuma mimi na mwanamke? Ushawahi kuona huo uchafu?
Hata kama.
Alafu kitu chengine ambacho wewe hukijui. Nafikiria ndani ya wiki hii naweza nikaleta posa kwenu. Barua lazima ije.
Kweli.
Sasa mimi natania? Mimi sitanii.
Siamini mpenzi wangu. Kweli mbona unakuja kuleta posa?
Cheers.
Na usipofanya hivyo. Na usipofanya hivyo.
Sasa mimi nakudanganya? Hivi inakuwaje?
Mambo.
Oya babu, vipi mbona unamwangalia sana mke wangu? Unamfananisha au? Oya babu, mbona unamwangalia mke wangu vipi? Unamfahamu?
Mimi simfahamu.
Oya mwanangu, jiangalie babu. Huo shamba unaoletea hizo depo mimi sizipendi, au sio bwana?
Mbwela, Bikauye yuko wapi?
Mbaza, Bikauye anakaa mtaa wa nyuma hapo. Hapo nyuma hapo. Unajua tusichukulie poa eh? Hili jambo liko serious sana. Halafu linatisha. Yaani mimi mpaka sasa hivi kichwa changu hakijakaa sawa. Na nitafakari hili jambo. Yaani kwanza yule jamaa alivyokuja, picha inaanza, aliifikisha chupa hapa. Kanyanyua chupa iko hapa. Huu mkamo huu. Halafu akazishusha chini zikagawanyika chupa zikawa mbili. Yaani kitu ambacho huwezi amini. Blaza, ungekuwa wewe, nyengi kutoka pale pale. Mimi mwenyewe juu ya ubabe wangu wote nilikaa nikimshangaa tu. Sikuwa na la kufanya, nguvu zote ziliniishia. Alafu kitu ambacho mimi kinanichanganya zaidi, yule jamaa anamuulizia Bikauye. Jana unakumbuka tulivyokuwa pale, yule jamaa alikuja akamuulizia Bikauye. Sasa kuna kitu gani hapa baina yeye na Bikauye?
Yaani shemeji, hapo umenikumbusha kitu. Unajua Bika huyu alinitendea jambo la ajabu sana. Huyu nilimhadisia lakini alikataa. Yaani alinitendea jambo la ajabu.
Hapa mtaani watu wanamchukulia mtu wa kawaida sana. Jinsi anavyolewa, anavyofanya nini, lakini yule sio mtu wa kawaida hata kidogo. Sababu kuna swali. Unapomzungumzia yule jamaa, alafu anamuulizia Bikauye. Wanahusiana vipi hawa watu? Wanaonekana watakuwa watu sio wa kawaida hao. Wana mahusiano kati yao.
Yaani hicho nachokizungumza hicho na mimi kinaniingia akilini. Kwa sababu huyu mwenyewe, huyu mbishi ujue, haamini kitu chochote kile. Lakini yeye mwenyewe kashuhudia. Yaani kashuhudia yeye mwenyewe hapo alikopo mikojo mbwa mbwa mbwa.
Hapo nimeshaanza kupata picha. Tumekuwa kama watu tunaotembea kizani. Karibuni tunaingia mwangani sasa. Kwa kuwa hawa watu wapo hapa hapa katika mtaa wetu, tujaribu kuwachunguza kiumakini. Au mnasemaje?
Haswa.
Limeisha hiyo.
Oya Kauye. We Kauye. Kauye. We Kauye. Kauye. Huyu atakuwa hayupo huyo. Kaenda wapi?
Namtaka Kauye.
Brother, we vipi? Unajua mwanangu unanifurahisha sana. Sasa leo ndo nimeamini wale wahenga maneno yao wanaoyasema. Kunya anye kuku, akinya bata kachafua. Hivi brother, wewe hauna heshima wewe? Unashindwa kufanya utanzania wako? Mimi si Mtanzania kama wewe? Unashindwa hata kunipa salamu mshikaji wangu? Yaani hata kuniambia inakuwaje huwezi? Alafu unakuja unasimama nyuma yangu. Unasimama nyuma yangu una nia gani na mimi? Una nia gani na mimi nazungumza na wewe babu? Au unanichukulia mimi nitobokelebe? Umeniona mimi kipakatoka au sio? Hizo dharau mwanangu. Usijivunie mikotikoti yako au sio na mirabaraba yako hiyo ya kijeshi kama wagambo wanaruka na kukanyagana, mimi mambo mimi sielewi. Ushanielewa mimi mwenyewe oyoi yani. Usinichukulie kinyonge mwanangu. Alafu nashangaa unakuja unamuulizia Bikauye. Bikauye huyu ni mwanamke tu. Alafu isitoshe babu huyu ni mzee. Huyu akupeleki kaburini babu. Mimi ndo nitakaye kuzika sasa nakwambia. Yaani mimi ndo nitakaye kuzika wewe. Acha kufagilia huo ushamba babu. Huo ni ushamba. Wewe nifuate mwanangu, mimi nimekosea njia au sio? Nielekeze napitia wapi au sio? Nakuelekeza mwanangu. Huku njia hakuna, njia hii huku. Kistaarabu tu. Go away babu.
Kruga no Poshga.
Kitazidimfyatadua karaka.
Bonda hii keta zididi fyata dua karaka.
Nimekufuata, turudi nyumbani.
Siendi.
Utaenda.
Hata huyo alokutuma amekosea, bora angekuja tu.
Hata kwa nguvu utaenda.
Siendi.
Mama nakufa, nakufa mimi, nakufa, nyanyuke. Mama nakufa, nakufa mimi, nakufa, nyanyuke. Mama nakufa. Saidie mimi, saidieni.
Jamani, si Bika huyo huyo. Sasa kimempata nini jamani tena? Bikawe. Bikawe, mama.
Chumu,
Hey mama, umepatwa na nini mama yangu?
naumwa, naumwa.
Pole mama, niambie nini kimekukuta mama?
Wamenifukuza, sina kule nakokaa, sina pa kukaa, wamenifukuza. Alafu naumwa, naumwa mwili wote.
Mama, nitakusaidiaje lakini mama yangu eh? Mimi nitakusaidiaje mama yangu? Hebu niambie.
Mama, zaidi hapa pa kulala kwanza, alafu mama mengine anafuata.
Sawa mama yangu, mimi nitakusaidia. Amka basi kwanza mama yangu eh.
Mama.
Mama, jamani pole mama.
Dada, nikwambie kitu. Haya maisha tu, sio kila king'aacho ni dhahabu. Mimi naomba huyu mama humu ndani atoke. Bika huyu unamjua fika matatizo yake hapa mtaani, kila mtu anamjua. Leo hii dada umeenda kumuokota, sijui umemchukua wapi huko, unamleta humu ndani. Ili iweje dadangu? Unatafuta nini wewe eh? Kama ndugu unao kibao na wana shida, mbona unashindwa kuwasaidia? Mama mkubwa mpaka leo anaumwa, umeenda tu kumuona, umemjulia hali yake, mbona hujamleta hapa? Kama wewe mama huruma sana, si ungemleta? Mimi Dachumu huyu mtu simtaki humu ndani. Hatoke kabisa. Mimi siwezi kulala kitanda iko iko kujibana bana, jitu zima limekaa, afu na mimi nilale hapo hapo. Mimi sitaki. Humu ndani aondoke.
Tatu mdogo wangu, hem jaribu kuwa na roho ya huruma basi. Huyu ni mwanamke mwenzetu na isitoshe ni nyumba ya urithi. Huwezi jua yule mama amepatwa na masaibu gani. Hem jaribu kuwa na huruma mdogo wangu.
We, eti mwanamke kama wewe, wewe unaweza kushia naye bwana huyu? Unaweza? Mimi kama mamangu kashakufa kitambo, yani nimezika, yani nimelia, nimesahau. Usinikumbushe machungu. Kama mama mamako wewe. Sawa eh? Sikia nikwambie Dachumu. Unayoyatafuta mimi siyataki. Hivi mtaa mzima huko wakijua kama huyu mtu yuko hapa. Maana nahisi washajua. Huko njiani ulipomchukua unamkwekwesa mpaka unamleta hapa. Mipombe yake mwenyewe sijui nimemkuta zoba gani, unamleta hapa dadangu. Hivi ujionee huruma eh? Tutaonekana sisi vipi hapa? Tutaonekanaje dada yangu? Eh? Kwa nini unapenda kujitafutia matatizo wewe? Mimi sitaki. Nikiongea sana wewe utatuchenga naongea sijui nini. Nikikusemaga unaingia ndani unaanza kulia macho mekundu. Mimi sitaki shida. Sawa eh? Usitafute balaa. Hapo tu naongea. Mwisho wa siku tusije tukapigana hapa watu wote wakaona sinema ya bure, mtu na dada yake wanapigana. Nadhani unanijua. Huyu mtu naomba atoke.
Mimi kama dada yako, huyu mama humu ndani hatoki.
Naomba atoke.
Hatoki.
We mama, toka! Sikutaki utoke. Sio shida kabisa. Toka bana.
Nitakunyoosha unajua. Hivi si unanijua vizuri eh? Nitakunyoosha.
Iko kidole tena. Habari zenu kaka zangu.
Hatuna habari hizo bwana wewe. Nyi masnichi kishenzi yani. Yaani nyinyi masnichi kinyama wewe na dada yako. Yaani ninyi mnamuhifadhi yule mama. Yule bika yule mnamuhifadhi pale nyumbani kwenu. Ina maana mmekosa wapangaji au mmekosa watu wa kuhifadhi? Yaani nyinyi mnatuletea sisi matatizo. Tena matatizo ambayo sio sisi peke yetu, hadi nyinyi wenyewe. Nyinyi hamjui wala hamuoni. Sasa kuna kitu gani wewe usichokijua hapa? Kiambo kizima hichi, kiambo kizima kinajua kwamba yule mama sio mtu mzuri. Anaigiza kulewa, mara kalewa, mara kabakwa, mara hivi, lakini kwamba yule mtu sio mtu mzuri, yule mtu ni mtu hatari sana yani. Kuna kitu msichokijua nyinyi?
Usijifanye hujui kitu. Bikauya anatafutwa na kuna mtu hatari sana. Yaani huyo mtu hatari tena balaa. Sijui alijiunga katika kikosi cha Yakuza yule. Itakuwa ameshindwa kupigana Ukraine kule. Kaamua aje huku, aje kumalizia mambo yake huku. Yule mtu hafai. Uomba ukutane na kitu kingine kulikoni kukutana na mkono wake. Yaani dada yako kazoazoa tukaenda kumweka kule. Kitachofuata ni kifo kati ya kwetu sisi na nyinyi pia.
Unajua, twende mbele na kurudi nyuma. Kuna wakati tunatakiwa tukae tuangalie watu wa kuwasaidia. Lakini sio tu unamchukua mtu eti unamsaidia, unamsaidia. Yule anamsaidia yule dada yako, yule anamjua yule bibi katoka wapi?
Mabalaa? Mabalaa gani tena jamani? Mbona siwaeleweni?
Hilo ni balaa gumu. Wewe unadhania kitu chepesi chepesi tu. Yaani unaweka kifo ndani alafu unasema eti balaa, alafu unajifanyia tu hujui. Wewe huko alipotoka huko anatafutwa. Na sio anatafutwa tu ili mradi kafukuzwa kabisa. Kafukuzwa na mapanga pamoja na marungu. Oya we, twende.
Jamani mimi sihusiki.
Twende. Pita pita pita.